Hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya ni hospitali inayohudumia jamii katika mikoa saba ya Nyanda za Juu Kusini ambayo ni Iringa, Ruvuma, Njombe, Katavi, Songwe, Rukwa na Mbeya. Mikoa hii saba ina wakazi takriban milioni 8. Hospitali hii imepewa hadhi ya kuwa hospitali ya kanda ya rufaa mwaka 1985. Ilipandishwa hadhi kutoka iliyokuwa hospitali ya mkoa. Hospitali hii imegawanyika katika sehemu kuu tatu ambazo ni hospitali kuu, yaani General Hospital, hospitali ya wazazi Meta na kitengo cha idara ya watoto. Hospitali inatoa huduma zote za kibingwa. Hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya imeendelea kuboresha huduma za matibabu kwa vitengo tofauti kwa kuongeza miundombinu ya kutolea huduma. Hospitali hii inaweza kuchukuliwa kama mfano wa kuigwa na hospitali nyingine za kanda na rufaa, kwani imeweza kutumia mapato ya ndani kujenga jengo la watoto na kuboresha kitengo cha magonjwa ya dharura. Kipindi cha Miale kimefanikiwa kufika katika hospitali hii na kuona juhudi zinazofanywa na wananchi wa Mbeya ambao kwa moyo wa dhati wameamua kuunga mkono juhudi zinazofanywa katika kuwapunguzia wagonjwa msongamano na adha ya kulala chini. Nimefika katika kitengo cha magonjwa ya dharura na hapa nakutana na daktari bingwa wa magonjwa ya dharura, Dr. Prosper Bashaka, ambaye anazungumzia huduma zinazotolewa katika kitengo hiki.
Tulikuwa tukifanya kazi katika idara hii eneo likiwa dogo. Kwa mfano, tulikuwa na vitanda vitatu kwa kuhudumia kwa wagonjwa, na kipindi hicho kabla ya idara hii ya magonjwa ya dharura haijaanzishwa mwaka jana mwezi wa 10, tulikuwa tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa 50 mpaka 100 kwa siku. Lakini kutokana na kuboreshwa kwa jengo hili, ikiwemo ni ukarabati wa majengo, kuongeza idadi ya vitanda, kwa sasa tunahudumia wagonjwa 150 mpaka 200. Kuna wakati tunakuwa na wagonjwa zaidi. Kwa mfano tunapokuwa na majeruhi, wengine wanaita kwa kizungu ni disaster au mass casualty. Upande wa magonjwa ya dharura tunaweza tukahudumia wagonjwa 12 kwa wakati mmoja. Changamoto wakati idara hii haijaboreshwa na kuongezwa idadi ya vitanda na jengo, wagonjwa walikuwa wanakosa huduma za msingi. Kwa mfano, mgonjwa anapokuja katika idara yetu ya magonjwa ya dharura, anatakiwa afanyiwe vipimo vya awali, ila pia kuangalia hali yake pale anaporuhusiwa kwenda wodini kwa ajili ya matibabu zaidi, lazima awe amepewa zile huduma za kwanza. Lakini wakati vitanda ni vichache, kwa sababu ya uchache wa vitanda, madaktari na wahudumu walikuwa wanakosa nafasi ya kufanya zile huduma za awali. Kwa mfano, mgonjwa unaweza ukakaa naye mpaka masaa 2 akipata zile huduma za awali kabla ya kumpeleka wodini. Lakini kipindi ambacho vitanda vilikuwa vichache ulikuwa huwezi kufanya hivyo kwa sababu wagonjwa wanakuja, wanaingia, wanakuja na kutoka. Kwa hiyo pia kulikuwa na malalamiko, pengine wodini unampeleka mgonjwa labda ndani ya nusu saa unaambiwa amefariki. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu kuna uboreshaji wa eneo la kutolea huduma ikiwemo vitanda, lakini pia madaktari, na kumekuwa na mafundisho ya huduma hizi za dharura, wagonjwa wanapewa zile huduma za dharura ndani ya muda mfupi, ndani ya muda ambao mgonjwa tunalizika kwamba yuko anaweza akakaa ndani ya masaa 48 hata kabla hajaonwa na daktari katika wodi yake au katika ile taaluma mahususi. Eneo bado ni dogo kama mlivyoona kwamba wagonjwa wameongezeka, na uzuri tunashukuru kwa mkurugenzi wetu kupitia Wizara ya Afya, wadau mbalimbali kama Chama cha Madaktari Tanzania cha Emergency Medicine, wadau mbalimbali kama Abbott Fund. Kuna mpango wa kupanua hii idara na tunategemea tutakuwa na eneo zuri na kubwa la kutumia La kuhudumia wagonjwa.
Kisha akazungumzia umuhimu wa kuwa na bima ya afya iwe CHF au NHIF.
Nadhani sasa hivi serikali pia kupitia Wizara ya Afya kuna mpango ambao umewekwa wa kila Mtanzania awe na bima ya afya, na tunashukuru taasisi ya bima afya, kwa mfano ya bima ya taasisi ya bima ya afya ya taifa imeweka na kurahisisha masharti. Zamani ilikuwa ni kwamba awe ni mwajiriwa tu ndio ataweza kupata bima ya afya, lakini sasa hivi wamerahisisha masharti. Mnaweza mkawa wananchi kwenye kijiji fulani au kwenye mtaa fulani, mnajikusanya wananchi 10, mnaenda mnaomba special request, na hiyo huduma imekuwa ikitolewa na imesaidia sana. Lakini pia watoto sasa hivi kama una cheti cha kuzaliwa ni shilingi 54,000 wametutangazia. Kwa ni washauri wa Tanzania wote, wazazi tuwahimize na tusaidiane, kwa sababu imeonekana bima ya afya ni msaada katika matibabu sehemu zote.
Dkt. Bashaka anatoa ushauri.
Tunapata wagonjwa sana wa magonjwa, wagonjwa wa ajali ikiwemo bodaboda, pikipiki. Lakini ukifuatilia kwa mbali unakuta hawa watu hawana leseni, hawana mafunzo maalum. Kwa hiyo ni vizuri na ni wajibu wa kila mtu, kama unajali afya ya mwenzako, ni vizuri ukafanya kitu ukiwa na utaalamu. Kwa hiyo nashauri kama wewe unatamani kuwa dereva wa bodaboda, kufanya biashara ya bodaboda au pikipiki au hata gari, basi ule ujuzi uwe umempata kwenye chuo ambacho kinatambulika.
Tumeshuhudia mara kadhaa wauguzi wakilalamikiwa na wagonjwa juu ya lugha wanazotoa kwa wagonjwa. Neema Loi ni muuguzi msimamizi idara ya magonjwa ya dharura katika hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya. Anazungumzia maadili na majukumu kwa wauguzi.
Ni kuhakikisha kwamba wauguzi waliotakiwa kuwepo katika zamu zao wapo, na ikitokea mmoja hayupo niwe najua kwamba kwa nini hayupo, na kuangalia majukumu tuliowapangia kwamba wanatekeleza, na maadili, kusimamia maadili ya wauguzi, kuhakikisha kwamba yale maadili ya kiuguzi yanafuatwa na yanatekelezwa. Tunapomhudumia mgonjwa, tunazingatia maadili yetu ya kazi, tunamjali mteja na tunamhudumia na tunatunza pia usiri katika magonjwa alionayo mgonjwa. Na kwa ujumla tunashirikiana, tunafanya kazi kama timu moja pamoja na madaktari kwa kushirikiana. Kitengo chetu cha dharura kinahitaji ushirikiano.
Pia nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wagonjwa waliofika hapa pamoja na baadhi ya wananchi walioleta ndugu zao kutibiwa katika idara hii ya magonjwa ya dharura.
Tangu nimefika hapa nimehudumiwa vizuri, huduma zao ni nzuri, kwa kweli zinaridhisha. Unapofika unaweza kukutana na foleni kubwa, ni changamoto ambazo zipo ambazo ni ndogo ndogo. Kwa madaktari kwamba wawe angalau kidogo wao wanaenda haraka haraka ili foleni isizidi kuwa kubwa, maana unakuta mgonjwa unaweza kukaa muda mrefu kwa ajili ya foleni. Kwa hiyo nilikuwa natoa wito kwamba madaktari wawe makini kuhudumia wagonjwa ili kuepukana na foleni ambayo inakuwepo.
Huduma za afya sasa hivi zimeendelea kuboreka kwa kiwango cha hali ya juu, japo mapungufu hayakosekani. Mapungufu yapo, lakini ni hatua za kuendelea kukamilisha taratibu, kwa sababu hatuwezi kufikia kwa mara moja kiwango cha, kwa mfano nchi za wenzetu wameendelea sana, na hii ni nchi ndogo sana ambayo bado inahitaji msaada wa kuendelezwa zaidi, lakini tunasema tumeshatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Hospitali hii ya rufaa ya kanda Mbeya pia imefanikiwa kujenga jengo la watoto kwa fedha za ndani, ikiwa ni juhudi za watumishi wa hospitali pamoja na madereva wa bodaboda ambao wamejitolea kuweza kupunguza msongamano wa wagonjwa hospitalini hapo. Hili ndio jengo la watoto lililojengwa kwa fedha za ndani na nguvu za wananchi. Dr. Paul Mwanyika ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto na mkuu wa idara, na anazungumzia huduma zitolewazo kwa sasa katika jengo la watoto na hali halisi ya eneo hilo.
Lakini vile vile tunaona wagonjwa wenye utapiamlo, Ambao Mbeya ni mojawapo ya sehemu ambazo inaongoza kuwa na wagonjwa wengi wa utapiamlo. Vile vile tunaona wagonjwa ambao ni general condition na wale ambao wana magonjwa ya kuharisha na infectious vile vile. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwamba tuna vitengo karibu vitano tofauti ambavyo vinasimamiwa na madaktari bingwa katika kila kitengo. Upande wa magonjwa ya kawaida au tunasema general, tunapokea wagonjwa 5 mpaka 10 nayo. Kwa masuala ya kuharisha, watoto ambao wanakuja na matatizo ya kuharisha, sasa hivi idadi imepungua sana. Inaweza kwa siku isifike watano. Kwa hiyo kati ya mmoja mpaka watano. Na upande ule wa watoto wachanga tunapokea watoto 15 mpaka 20 kwa siku.
Lakini pia anabainisha changamoto wanazokabiliana nazo.
Kwa na changamoto kubwa sana ya wagonjwa wa upasuaji kulala chini. Kwa hiyo management walikaa chini na kuangalia mojawapo ya solution ikiwa ni kupanua majengo katika hospitali yetu. Lakini ukiangalia hospitali yetu jinsi ilivyojengwa, tayari kule majengo yanajitosheleza. Hata hivyo tulikuwa na eneo ambalo lilikuwa linatumika kama hostel kwa intern doctors ambao lilikuwa halitumiki. Kwa hiyo wazo likaja kwamba kwa nini tusitumie jengo hilo ili idara hii ya watoto iweze ikatumika huku, na sehemu ile ambayo idara ya watoto ilikuwa inafanya kazi ikapewa idara ya upasuaji. Kwa hiyo wazo hili baada ya kuletwa watu walilifurahia, na kwa kweli wafanyakazi wenyewe walijitoa vile vile, walikuwa ni mojawapo ya mchango wa kuhakikisha kwamba hili jengo linasimama, pamoja na wadau wengine wananchi ambao walitusaidia kama waendesha bodaboda na walitoa msaada. Vifaa tiba vipo, lakini bado kuna changamoto, na management inajitahidi sana kuhakikisha kwamba vifaa tiba vinanunuliwa kadri zinavyohitajika, lakini changamoto bado ipo. Na kitu kikubwa ambacho kinatusumbua sana sisi ni mahitaji ya oxygen kwa wale watoto ambao wanahitaji oxygen. Ukiangalia katika jengo letu hili vile vile tumeweza kuliboresha kidogo, pamoja kwamba sio kubwa sana, lakini tumeweza kuliboresha na kuweka vitu ambavyo vina vitu vile ambavyo mtoto anafurahia. Unajua sehemu ya hospitali sio sehemu nzuri sana kuwepo, lakini pale ambapo mtoto anapopata nafuu angalau aweze kuona mazingira ambayo yanampendezesha yeye. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kuta za hili jengo kuna herufi ambazo zinamsaidia huyu mtoto, hasa wale ambao wanaweza kusoma wakaanza kusoma, lakini vile vile na rangi, hata wale watoto wadogo wanafurahia hizi rangi tofauti tofauti ambazo zipo. Lakini tofauti na hapo vile vile kuna bembea ambazo zipo kwa wale wagonjwa ambao wanapata nafuu, wanaweza angalau wakajisikia wako nyumbani wakiwa bado wanaendelea kupata matibabu chini ya uangalizi wa madaktari.
Baadhi ya wazazi ambao watoto wao wamelazwa katika jengo hili hawakusita kutoa hisia zao.
Fika hapa naona huduma ziko vizuri, tunatibiwa vizuri, sijaona changamoto yoyote kwa upande wangu. Labda waendelee na huduma hivyo hivyo wanavyotufanyia kwa sasa hivi, maana mimi nimefika na siku ya tatu sasa, ila naona huduma iko vizuri.
Mtazamaji, bado tunaangazia huduma zitolewazo katika hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya. Dr. Godlove Mbwanji ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii, anaelezea mafanikio ya hospitali hii na huduma zinazopatikana, bila kusahau juhudi zinazofanywa na wakazi wa mkoa huu pamoja na watumishi katika kuboresha huduma za afya.
Tunatoa huduma zote za kibingwa na zaidi sana tuna huduma mpaka za kusafisha figo, yani dialysis, lakini pia tunatoa huduma za upasuaji wa vitundu, yani laparoscopic surgeries, na tuna idara kama za pua, masikio, koo, idara ambazo hazipo katika hospitali nyingi, na mifupa na mambo mengine yote tunafanya vizuri.
Hospitali yetu ina awali kwa miaka mingi imekuwa na vitanda 477, na kama nilivyosema tangu ilipopandishwa hadhi kutoka hospitali ya mkoa kuwa hospitali ya kanda mwaka 85 kulikuwa hakujaongezeka majengo yoyote kwa ajili ya kulaza wagonjwa. Na kwa hiyo hivi vitanda 477 vimekuwepo kwa miaka mingi, na kama tunavyojua kutoka mwaka 85 idadi ya watu imeongezeka sana, na kwa hiyo hii ilipelekea wagonjwa kuanza kulala chini kwa sababu ya kuwa wengi. Na sasa sisi kwa umoja wetu, kwa maana ya viongozi na watumishi, tukaona ni lazima tuje na ufumbuzi wa tatizo la kumaliza tatizo la wagonjwa kulala chini, na hii ndio ilitupelekea kuja na wazo la kujenga jengo, na ndipo tukaja sasa kujenga jengo la watoto ambalo lina uwezo wa kulaza watoto 76 na kutoa huduma ya wale wagonjwa wa nje, yani outpatient clinic. Na lazima tujipongeze sisi wenyewe kwanza, kwa sababu kwanza ni mawazo yetu wenyewe kama hospitali ambayo pia yametumia vyanzo vya ndani vya mapato ya hospitali, na zaidi sana tunawapongeza watumishi pamoja na ndugu zetu wa bodaboda ambao wote kwa pamoja wameweza kutuchangia, lakini pia hatuwezi kuacha kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri ambaye pia naye alituchangia katika ujenzi wa jengo hili. Mafanikio mengine ambayo tumeyapata, unajua unapokuwa na hospitali kubwa ya kiwango kama cha kwetu, maeneo mawili ni muhimu sana kuyafanya vizuri ili kuleta tofauti kati ya hospitali ya kwako na zile za chini. Moja ni idara ya magonjwa ya dharura. Mgonjwa anapoletwa kwenye idara ya dharura katika hospitali yoyote, tafsiri yake ni kwamba amebakiza muda mfupi sana, kwamba kama hatua stahiki hazitachukuliwa yule mgonjwa mnampoteza. Kwa hiyo ukiboresha huduma za idara ya dharura utaokoa watu wengi sana ambao tukiwa barabarani tunapishana magari ya wagonjwa, yani ambulance, yakiwa yanakimbia spidi kubwa kwenda kwenye hospitali kubwa. Kwa hiyo katika hilo lazima tuwashukuru wenzetu wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, idara ya magonjwa ya dharura pale wakiongozwa na Dr. Juma Mfinanga na Sawe ambao wametusaidia sana pamoja na watu wa Abbott. Sisi wenyewe tumetengeneza na kutanua lile eneo kwa kujenga ambayo tumetumia kama milioni 40 na kuwekeza vitu vingine mbalimbali mle, lakini kuna vifaa ambavyo tulipewa na watu wa Abbott, na hivyo na mafunzo pia tumeweza kupewa kupitia chama cha magonjwa ya dharura Tanzania kikiwa chini ya wenzetu akina Juma, ambayo imepelekea watumishi wetu kuwa sasa na uwezo wa kutoa hizo huduma, na hivyo idara ya magonjwa ya dharura imeanzishwa rasmi na inafanya vizuri.
Kliniki ya watumiaji na waathirika wa dawa za kulevya ni moja ya huduma zitolewazo katika hospitali hii.
Inatoa huduma hiyo kwa ushauri nasaha na kutibu magonjwa mbalimbali ambayo yanawapata, lakini kikubwa zaidi kuwapatia dawa inaitwa methadone ambayo inalenga kuwasaidia kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Na hili kwetu sisi tunalichukulia kuwa ni mafanikio makubwa. Tunaweza kuhudumia hawa vijana ambao ni nguvu kazi, na wanapotumia madawa ya kulevya maana yake wanazorotesha uchumi wa nchi, familia zao na kadhalika. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba kadri tunavyowasaidia hawa vijana wanakuwa sasa na uwezo wa kurudi kufanya kazi na kwa hiyo kuongeza tija kwa taifa kwa maana ya uzalishaji mali.
Je, ni ipi mikakati ya hospitali?
Moja ni kuendelea kuboresha huduma zetu kuwa za kibingwa zaidi. Kwa mfano, hivi karibuni tunatarajia kufunga mashine ya CT scan. Kwa hiyo mkakati ni kusomesha, nilitaka kusahau. Pia sisi tuna madaktari bingwa, kuna madaktari ambao wanasomea ubingwa ambao wanalipiwa na hospitali kwa malengo kwamba wakimaliza masomo yao warejee na kufanya kazi katika hospitali yetu.
Na tuna wengine ambao walishalipiwa na walisharudi na wanaendelea kutoa mchango mkubwa katika hospitali. Sasa mikakati ni kuendelea kusomesha zaidi, kwa sababu tuligundua kwamba ukisubiria kila wakati uletewe, huletewi. Kwa hiyo ni vizuri kuwashawishi wale wale vijana tunaokuwa nao ili wakasome na warejee na kuitumikia nchi katika hospitali yetu.
Pamoja na mafanikio yote hayo, lakini changamoto hazikosekani.
Jambo ambalo kwetu tunaona lina changamoto kiuendeshaji, kwa sababu kwa mfano bodi tulionayo si bodi tendaji, ni bodi ya ushauri. Kwa hiyo hii inafanya maamuzi makubwa yanayohitaji kufanywa ili tuweze kusonga mbele yote yasubiri maamuzi ya mwisho ya wizara, tofauti na hospitali zingine kama hospitali ya Taifa Muhimbili, Ocean Road ambazo zina bodi zake za kimaamuzi. Kwa hiyo sisi tunadhani changamoto yetu kubwa ni hiyo, kwa sababu hii sasa imepelekea kwa mfano changamoto za kiutumishi ni nyingi mno. Kwa mfano sisi tuna upungufu mkubwa, tuna upungufu wa asilimia 47 ya watumishi, yani waliopo ni 53 ya mahitaji, na hiyo imepelekea sasa ule upungufu wa watumishi, sisi kama uongozi wa hospitali tumelazimika kuajiri kwa mikataba ya muda kwa kufuata sheria na taratibu za kiserikali, na hii imetupelekea tuna watumishi 141 ambao tumewaajiri kwa mapato yetu ya ndani, ambayo sasa yanapunguza uwezo wa hospitali kujiendesha kwenye maeneo mengine kwa sababu inabidi ulipe mishahara. Kwa hiyo tunadhani tukipata ile mamlaka sasa ya kujiendesha, ambayo bado tunabaki kuwa chini ya Wizara ya Afya, lakini kiutendaji inatusaidia kusimama wenyewe, tunadhani hili swala litaweza kupata ufumbuzi wa haraka kuliko ilivyo sasa. Lakini pia mambo ya watumishi kupandishwa vyeo, sijui kuingizwa kwenye payroll yanachelewa kwa sababu wewe uko Mbeya, maamuzi ya mwisho mpaka uende makao makuu, kwa hiyo inatuchukulia muda mrefu.
Kisha akawa na neno kwa serikali.
Inipe bodi tendaji ili tuweze kufanya maamuzi kwa haraka zaidi. Lakini jambo la pili, na mimi kwa vile ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, kwa kweli na mzigo sana na akina mama. Natamani mama zetu, dada zetu wapate huduma katika mahali palipo bora sana. Kwa hiyo ningeomba serikali kwa maana chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli itupatie hilo jengo la vitanda 200 ili tuwe na sisi na kitu cha kuona kabisa kwamba tumewafanyia watu wetu wa Mbeya, na hasa sio Mbeya tu kama nilivyosema, ni nyanda za juu kusini, mikoa yote ambayo inatuzunguka.
Kufuatia kukamilika kwa jengo la watoto na kitengo cha magonjwa ya dharura katika hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya, hapa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu anatoa pongezi.
Ni suala la ubunifu lakini pia kujiongeza na kutaka kuleta mabadiliko katika sehemu ambayo unakabidhiwa kuisimamia. Na hili kwa kweli la hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya tumeona katika kipindi kifupi ndani ya miaka miwili toka tumeweka mkurugenzi mpya, tumeona mabadiliko makubwa kama mlivyojionea. Kwanza kuhakikisha tunaongeza idadi ya vitanda takribani 76 na hivyo kufanya hospitali kuwa na vitanda 553. Kabla ya hapo tulikuwa na vitanda takribani 477. Na wameongeza vitanda hivi 76 bila kupata fedha kutoka serikali kuu au kutoka Wizara ya Afya. Ni wenyewe kwenye mapato yao ya ndani wakaamua kujibana na kuwekeza fedha hizo kuanza ujenzi wa jengo ikiwemo jengo la watoto. Lakini pia tumeona jitihada za kuhamasisha jamii na wadau mbalimbali wa sekta ya afya ikiwemo bodaboda kuchangia pia ujenzi wa wodi za watoto ambayo pia imeweza kusaidia upatikanaji wa huduma nzuri kwa watoto hasa wajawazito. Sasa hivi angalau wajawazito hawalali chini katika hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Lakini eneo la pili ambalo tumeona mabadiliko ni suala la kuboresha kitengo cha emergency medicine, magonjwa ya wagonjwa wa dharura au magonjwa ya dharura. Zamani, na changamoto kubwa ambayo naiona katika hospitali zetu nyingi za serikali, mtu anaweza akajitahidi, amepata changamoto, amepata ajali, mgonjwa akajitahidi kusurvive akafikishwa mpaka kwenye hospitali, lakini akafariki pale katika mlango wa hospitali kutokana na ukosefu wa huduma nzuri za dharura.
Hapa anatoa wito.
Viongozi ambao wamekabidhiwa dhamana ya kusimamia eneo na wenyewe pia kuwa wabunifu na kujiongeza. Ukisubiri jambo litatuliwe na Mheshimiwa Rais au litatuliwe na Mheshimiwa Waziri, kwa kweli hatutaweza kupiga hatua. Tunataka kuona watu ambao tunawapa dhamana ya kuwa medical officer in charge ambao ni waganga wafawidhi wa hospitali au wale ambao tunawapa dhamana ya kuwa ni wakurugenzi wakuu wa hospitali, basi na wenyewe kufanya jitihada zao binafsi kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto zilizopo. Lakini tunaona kwa mfano hata hospitali ya matibabu ya moyo Jakaya Kikwete, na unakuta mambo mengi yanafanyika kutokana pia na ubunifu na jitihada za mkurugenzi mtendaji. Lakini Ocean Road juzi kwa mfano, mashine ile ya kutoa mionzi kwa wagonjwa moja iliharibika. Sasa ukisema kwamba mashine imeharibika tunafunga mikono, ina maana kutakuwa na msururu mkubwa wa wagonjwa ambao wanataka kupata huduma za mionzi. Lakini wakajiwekea ratiba kwamba tutafanya huduma hizi masaa 24. Wale wagonjwa ambao wako wodini tutawapa mionzi muda wa asubuhi, muda wa kazi. Amini wale ambao wako wodini wanapata mionzi muda usio wa kazi. Alafu wale ambao wanatoka majumbani wanapata mionzi muda wa kazi. Kwa hiyo unakuta sasa hakuna usumbufu kwa wagonjwa, na hiyo ndio naita kujiongeza katika kuhakikisha tunatatua changamoto. Nimalize kwa kuwataka waganga wafawidhi wa hospitali za rufaa za kanda na hospitali za rufaa za mikoa na wenyewe kuchukua hatua, kuwa wabunifu na kujiongeza ili kutatua changamoto zilizopo na kuboresha upatikanaji wa huduma za matibabu ya kibingwa.
Mtazamaji, afya yako ndiyo mtaji wako. Hivyo ni jukumu lako wewe na mimi kuhakikisha tunatunza afya zetu na kuwa na afya njema. Lakini pale unapoona afya inayumba, chukua hatua ya haraka kufika kituo cha afya au hospitali iliyo karibu nawe kwa uchunguzi wa afya yako. Kumbuka, kinga ni bora kuliko tiba. Afya yako, mtaji wako.